Naam, karibu na uhali gani mtazamaji wa PIDECK TV. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza kuelekea mtanange wa watani wa jadi Yanga na Simba, Simba na Yanga, Yanga akiwa mwenyeji wa mchezo ambao unapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kimsingi hapa tunaenda kufahamu mambo mengi kutoka kwa miongoni mwa watu ambao wana shughuli kubwa ya kufanya uchambuzi katika tasnia yetu hii ya michezo, naye si mwingine bali ni ndugu yangu Deogratius Kiwanga, ama sema Deo Kiwanga, ambaye tutakuwa naye hapa. Yeye tutamfahamu kiundani, mara nyingi huwa tunafahamu kile ambacho anachokifanya. Deo Kiwanga yuko hapa. Uhali gani ndugu yangu?
Mimi namshukuru Mungu niko poa kabisa.
Afya inaendaje?
Mungu amenijalia afya njema kabisa. Ni siku nyingine ambayo tumekutana hapa Bulbul.
PIDECK, tuna mzigo mzito mbele yetu hapa kutazama.
Yeah.
Watani wa jadi wanaenda kukutana hawa, lakini kabla ya kutazama mchezo wenyewe ulivyo, tumeshuhudia waamuzi wa mchezo huu wakiwekwa hadharani na tunamtazama yule Pilato ambaye amepewa kipyenga kile cha kwenda kuhukumu mchezo huu, naye si mwingine ni Mohamed Arajiga. Kwako wewe unamuelezea vipi kuelekea mchezo huu?
Yeah, Hamad Arajiga moja kati ya waamuzi bora ambao Tanzania tunao, na sio kwamba amekuwa mwamuzi bora kwa kubahatisha, ni kutokana na muendelezo wa kufanya matukio mazuri. Unajua siku zote kizuri huwa kinaonekana. Uzuri wa mchezo wa mpira wa miguu kila mtu anauona, au chezo chumbani kusema wanaona watu wawili peke yake, lakini mchezo ambao unachezwa uwanjani, wale ambao wapo uwanjani wanaona, watu ambao wapo kwenye TV wanaona, na wengine pia wanatumia leo kusikiliza. Kwa hiyo kwa historia Ahmed Arajiga amekuwa akichezesha vizuri hizi mechi za dabi. Kwenye mechi kubwa za dabi, mechi pekee ambayo kwangu mimi ilitia dosari ni ile mechi ambayo ilitoka 2-2 Yanga na Azam, kwa sababu kabla mpira hujapigwa cross, Faisal alienda kufunga, mpira ulikuwa umetoka kidogo kwa Joyce Lomalisa nakumbuka. Hiyo ilikuwa hivyo. Baada ya hapo amekuwa tena akijirekebisha na akiwa amekuwa akifanya vizuri sana. Kwa hiyo Arajiga kupewa mchezo anastahili, lakini pia Kasim Mpanga kama second assistant referee, lakini pia assistant referee namba 1 ni Mkono Mohamed, lakini ni marefa wote wazuri, ni pair ambayo imekuwa na mwendelezo mzuri na kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba ni mwamuzi ambao sahihi amepewa kwenye mechi na katika wakati sahihi, kwa sababu ukiangalia hii mechi ina pressure kubwa sana, mechi ambayo inaamua asilimia kubwa inaamua nani ambaye anaenda kuwa bingwa. Kwa hiyo lazima mpange mwamuzi ambaye una uhakika naye, ambaye ataenda kufanya kazi nzuri, na yeye amejitanabaisha kwamba yeye ni mwamuzi ambaye mwenyewe viwango. Kwa hiyo kwenye set ile ya waamuzi mimi sina shida naye.
Seti ya waamuzi umemaliza nayo kwa vizuri kabisa, huna shida nayo, maana yake kwamba umeridhika na kile kikosi cha waamuzi ambacho kimewekwa pale moja kwa moja. Twende kwenye mchezo wenyewe husika. Yanga wanaikaribisha Simba. Yanga alama 58, Simba alama 54, tofauti ya alama 4 na yule ambaye yuko kileleni ambaye ni klabu ya Yanga. Tunaenda kutazama mchezo wa aina gani kwa watani wa jadi hawa? Kila mmoja na kikosi chake, ubora wa kikosi kimoja kimoja, yote tuweke ndani tuyatazame.
Yeah, utaenda kuwa mchezo mzuri sana kwa sababu tukianza kwa ubora wa timu moja moja, tunaenda kwa timu ngeni tunaanza naye. Simba ni moja ya timu ambayo imekuwa ikicheza vizuri. Ikicheza vizuri kwa maana gani? Sio timu ambayo imefunga magoli mengi sana, lakini timu ambayo kwenye play ile display ya kuzuia, jinsi ya kujilinda as a team, Simba wanazuia vizuri sana. Kuanzia kwa golikipa mlinzi wa mwisho tunamuita Musa Pinpin Kamara, amekuwa na uwezo mzuri sana wakati ambapo timu ikiwa na mpira kwenye safu ile ya kuanzisha mashambulizi, yeye anacheza vizuri sana. Ukiangalia Abdulrazak Hamza comfortable akiwa na mpira mguuni, Shefondo Malone, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Chamou Karaboue, Duchu naye kuna mechi ambayo alipata ameonyesha kiwango kizuri. Kwenye ile safu ya ulinzi inacheza vizuri. Plus kiungo wao mkabaji mara nyingi anacheza Yusuf Kagoma, mmoja ya viungo ambao wana uwezo mzuri pia. Lakini pia hata akicheza juu yake anacheza Debora mara chache, lakini mara nyingi anacheza Fabrice Luamba Ngoma. Unagundua kwenye eneo la ulinzi wanazuia vizuri. Shida yao ni moja tu, wana safu nzuri ya ulinzi, hadhi ya timu wanacheza vizuri, lakini hadhi ya mchezaji mmoja mmoja. Sasa tunapotoka kwenye kuzuia hadhi ya timu, lazima kuna tukio ambalo linafanywa na mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu kukaba nafasi mnapaswa mkabe wote nafasi, lakini inapoenda mchezaji mmoja anapaswa mkabe mchezaji mwingine. Hapo kidogo ndio imekuwa changamoto kwenye eneo lile la ulinzi. Wachezaji wengi wamekuwa wakifanya makosa binafsi ambayo yamewasababishia Simba kuruhusu magoli. Kwenye magoli 8 ambao wameruhusu, utakuta makosa ya wachezaji kama magoli 5. Fabrice Ngoma alitoa pasi ambayo Azam walipata goli la kwanza. Musa Pinpin Kamara alifanya makosa kwenye mchezo wa Yanga. Kijili alienda kujifunga kwenye huo mchezo, lakini kuna makosa pia Deborah Fernandez, kuna mechi ambayo alichoma yeye mwenyewe pia Musa Pinpin Kamara. Kwa mchezaji mmoja mmoja wamekuwa wakifanya makosa, lakini ukiwaangalia wazuia za timu wanazuia vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ambayo Simba bora zaidi. Kwenye kushambulia ni swala ambalo linahitaji kwanza kuwa na timu bora, lakini pia kushambulia unaweza kuwa mchezaji mmoja tu.
Anaweza akafanya wonders kwenye kushambulia. Mpanzu peke yake anaweza akakimbia kutoka eneo la katikati akaenda na mpira mpaka mbele akapiga cross corner, unagundua watu wawili wanaweza kusababisha goli itokee. Lakini kwenye kuzuia ndio kumekuwa na changamoto kubwa. Kwa kocha yote, Fadlu ni mpya kwenye timu ambayo ameanza na timu mwanzo wa msimu, unaona ameshaanza kupiga hatua kwenye eneo la ulinzi, anatengeneza timu ambayo inazuia vizuri sana. Ni kitu kizuri sana. Lakini kwenye eneo la kushambulia Jean Charles Ahoua ameonekana ni mmoja wa wachezaji ambaye anafunga magoli mengi sana. Ni mchezaji ambaye anahusika na magoli mengi. Aidha afunge mwenyewe, tayari ameshafunga magoli 10. Kwa mchezaji kiungo msimu wake wa kwanza kwenye ligi unasema fantastic. Kitu ambacho anadaiwa ni uwezo wa kukimbia zaidi, kuongeza mikimbio. Lakini Ateba ni mchezaji ambaye mzuri akiwa na mpira mguuni, sio mfungaji sana hatari, lakini mtu ambaye anawasumbua mabeki muda wote. Mkwala tofauti yake, Mkwala ni mtu ambaye ana uwezo mzuri wa kufunga. Yeye sio msumbufu sana kwamba atakusumbua beki huku na huku, lakini mchezaji ambaye anakimbia, anajua kukaa kwenye nafasi wapi. Ndio maana ukiangalia ameshafunga magoli 8 bila penalti ya goli lolote la penalti. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Huo kwa upande wa Simba. Lakini mtu mmoja ambaye hapati sana nafasi, lakini mimi naona Chasambi ni mmoja wa wachezaji ambao wana uwezo mzuri sana, kwa sababu bwana mdogo ana uwezo wa kukimbia kutoka sehemu zote za uwanja na amekuwa pia akihusika kutengeneza magoli. Ndio maana unagundua kwamba amefunga goli moja, amepiga pasi 4 za magoli. Kwa hiyo sio muda mwingi sana ambao amecheza, kwa magoli ambayo amehusika ni mazuri. Kwa upande wa mwenyeji Yanga ni timu ambayo inaonekana kwenye eneo la kushambulia inacheza vizuri sana. Ubora wa Yanga mkubwa upo kwenye eneo la kushambulia. Kuanzia alipokuwepo kocha wa kwanza ni Miguel Gamondi, timu ilikuwa na uwezo mzuri sana wa kuzuia. Lakini alipoingia Sedramovic, timu imeadvance kutoka kwenye uwezo mkubwa wa kuzuia, imekuwa na uwezo mkubwa sana wa kushambulia. Hata Miloud Hamdi naye anaendeleza pale ambapo alipoishia Sedramovic. Kwa hiyo unaona gundua timu ambayo inafanya sana mikimbio, ndio maana angalia kwenye safu yao ya ushambuliaji. Wana Clement Mzize na magoli 10, ana Prince Dube na magoli 10, una Aziz Ki na magoli 7, Pacome Zouzoua na magoli 7. Kwa hiyo unagundua ni eneo la watu ambao wamefunga magoli mengi sana. Hiyo ndio eneo kubwa. Eneo la kuzuia kuna muda wanafanya makosa madogo madogo ambayo kuna muda mwingine anazalisha magoli, lakini kuna muda mwingine hayazalishi magoli kutokana na wapinzani wanashindwa kuyatumia vizuri. Kwa hiyo ni mechi nzuri sana inaenda, mechi ambayo itakuwa na individual brilliant nyingi ambayo tunategemea kuziona, lakini mechi ngumu ambayo kila timu inapaswa kujiandaa vizuri ili waweze kupata matokeo mazuri.
Asante Pideck. Tumalizie na hili. Tutarajie ushindani mkubwa kwenye nafasi zipi kwanza mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu wa uwanja?
Eneo kubwa ni katikati ya uwanja, kwa sababu ukiangalia Yanga hata licha ya magoli nimeyataja hapo, lakini striker Pacome, striker ni Prince Dube ambaye naye ukimwangalia achezi kama pure striker. Unajua kuna standing striker yeye ambaye anasimama kwenye eneo la mwisho, lakini kuna anapocheza Stefan Kiaziz ndio key player wa timu. Sasa kama anakuwa key player, ina maana kuna muda Dube anashuka chini, Aziz Ki anabaki juu. Kuna muda Dube anabaki juu, Aziz Ki anashuka chini. Kuna muda Dube anaenda pembeni, Mzize anaingia katikati. Na ndio maana magoli yametawanyika kwenye lile eneo la mbele. Kwa hiyo eneo la kiungo ndio ambalo linaweza kuamua. Simba anapaswa kuwa na viungo watatu ambao wana balance ya timu. Namwangalia mtu kama yes, nikimwangalia Kagoma amekuwa na mchezo mzuri, Fabrice Luamba Ngoma, lakini kwenye lile eneo la kati ningependa acheze mchezaji ambaye mwenye work rate kubwa. Aidha Mpanzu aingie katikati kucheza kama namba 10 au Chasambi acheze kama namba 10. Jean Charles Ahoua kwa vile ni hatari zaidi kwa kufunga, yeye anapaswa asimame muda mwingi juu ili chini wapatikane wachezaji watatu ambao wana uwezo wa kukimbia, kwa sababu Yanga ukiangalia Mdasili ana uwezo wa kukimbia. Aucho ni mchezaji ambaye ana detect timu icheze vipi. Lakini kuna muda anacheza Duke Abuya naye anafanya movement nyingi sana. Pacome Zouzoua anafanya movement nyingi sana. Maxi Mpia Nzengeli anahusika pia kwenye kukaba. Kwa ili eneo la kati, kwa sababu Yanga hawana mawinga, Simba wanao mawinga. Wanategemea Yanga zaidi viungo. Kama watazuia vizuri kwenye eneo la kati, naamini eneo la kati linaenda kuamua mchezo. Aidha kwa Simba kama watacheza vizuri itakuwa nafasi nzuri kwao, lakini Yanga pia, Simba kama watawachia Yanga wa dominate mpira, Yanga wana uwezo wa kuchukua mchezo.
Mimi nikushukuru sana Pideck kwa hiki ambacho umetupitisha na hongera sana, na tutarajie mchezo mzuri kweli kweli siku ya Jumamosi.
Asante sana.
Nikwambie tu mtazamaji wa Pideck TV, usikose kufuatilia YouTube channel yetu hii kila siku kwa mambo mazuri kama haya ambayo tunakupatia ndani ya channel yetu pendwa kabisa ya Pideck TV. Kwa mambo mengi, kwa maoni na ushauri, basi salia nasi hapa kila siku tuweze kuzungumza masuala ya kimichezo. Asante kwa sasa, tukutane wakati mwingine.